Wanaagiza magunia ya korosho kutoka mpaka Bangladesh na India. Yamekuja yale yako kama sufi hivi, si ndio? Kwanza yale magunia hayatunzi vizuri korosho. Yale magunia yetu ya zamani yale ya katani yana vishimo shimo vile ambavyo vinaruhusu hewa kufanya nini? Kupita. Mwalimu Nyerere alijenga hapa kwenu Lindi peke yake kulikuwa na mashamba 17 ya mkonge ambayo yalikuwa yanatumika kutengeneza magunia. Hapo alipojenga Dangote kulikuwa na shamba kubwa la mkonge. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mwalimu aliona mbali, korosho zitakuwepo, zitahitaji magunia. Kwa kuna kitu kinaitwa multiplier effect. Kama hulimi korosho utaajiriwa kwenye kiwanda. Vijana wenu hapa hapa, sio kama mnanielewa. Kwa hiyo hela inatoka kwenye korosho inaingia kwa kijana aliyeajiriwa kwenye kiwanda cha mkonge pale cha magunia. Yule kijana akitaka kujenga anaajiri fundi wa hapa hapa kwenu. Pesa inatoka hapa kwenye korosho inaingia kwa huyu kijana, inaingia kwa fundi. Fundi akipata pesa anakunywa chai kwenye mgahawa wa huyu bwana. Huyu ataagiza sukari kwenye duka la yule bwana. Yule ataagiza bodaboda, pesa inazunguka miongoni mwenu. Leo wameua hivyo viwanda, gunia linaagizwa kutoka Bangladesh kuja hapa. Kwa hiyo pesa inachukuliwa hapa inapelekwa Bangladesh kutengeneza ajira. Wakati vijana wetu hawana nini? Tukisema hawana akili tunawatukana, tunasema ukweli. Tunasema ukweli, tunawatukana. Serikali imewashinda kuendesha. Tunaelewana vizuri? Haya, tutoke hata kwenye magunia. Gunia linafika freight. Na mimi nataka ni challenge hapa kama wapo. Price mpaka linafika Dar es Salaam shilingi 4,500. Lakini nyie kwa kila kilo moja mnalipa karibia shilingi 81. Ukipiga ni shilingi 6,500 kwa kila gunia. Haya mambo nasema ukweli nadanganya. Mimi ni mtu mtafiti na akili iko hapa nyingi. Tunaelewana vizuri? Kwa watu wa AMCOS tafadhali msitoe kichwa, maana nitawasambaratisha wizi wenu na nitashughulika na waziri wenu, kwa sababu mimi ni rafiki yangu, lakini naenda kumwambia watu wa kusini hawataki haya makato mnayokata. Mnajidanganya, mnakata wafanyabiashara, lakini mwisho yanaishia mikononi mwao. Kama hayo makato hata yangekuwa nusu, shilingi 600 ingekuwa inaingia kwako, lakini kwa kila kilo wanakata shilingi 1,250. Mzigo wote unabeba wewe. Ukiwa na kilo 100 unatoa 125,000 zinaenda kwenye huu uchingo unaoitwa si AMCOS, si Naliendele, si bodi. Bodi ya korosho inawasaidia nini nyinyi? Imewahi kuwapa miche bure?
Hamna.
Imewahi kuwaletea nani bure?
Hakuna.
Wako pale wanateuana, unakuta mwenyekiti wa bodi ni mstaafu fulani. Nimeona hata bodi nani juzi rais ameteua mwenyekiti wa bodi ya Stamico, shirika la madini, amemteua IGP mstaafu. Ni nafasi za kupeana kura. Umefanya kazi, umestaafu, unateuliwa. Simon Sirro anatoka kule kwetu, wala simuonei wivu. Lakini Sirro askari anajua nini kuhusu madini? Huyu anaweza kuendeleza madini? Ndio maana nchi hii ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani, watu wake ni maskini, kwa sababu watu wanaopewa kuendesha hivi vitu ni incompetent, hawana uwezo, hawavijui, wanapeana kwa upendeleo. Inakuwaje leo Wachina wanakuja ndio wanachimba migodi kuanzia kwenu hapo Ruangwa mpaka kule Tarime. Ukianzia Tarime kule migodi ya dhahabu, nenda Kahama, nenda Geita, nenda Chunya, nenda Singida, njoo Ruangwa, kila sehemu ni dhahabu. Bei ya dhahabu kwa leo ni shilingi 255,000 kwa gramu. Nikizungumza gramu, sijui kama mnanielewa. Gramu uzito wake ukichukua kale ka uwembe ukavunja hivi, nusu ile ndio gramu. Tunazalisha matani na matani ya dhahabu. Wachina wanakuja hapa na kamradi, anakuja na kamashine ka shilingi bilioni 2, anachukua Watanzania vijana ndio anawashusha kwenye mashimo, yeye anawasimamia wakichimba dhahabu, anaondoka nayo, anaenda nayo Ulaya. Sisi tunasema hatuna hiyo mitaji. Wakati huo huo CAG anasema matumizi yasiyokuwa na tija kwenye serikali hii mwaka jana bilioni 317. Sasa Serikali ingekuwa na akili, si inachukua hizi mashine za bilioni mbili mbili inanunulia vijana, ikawapa, wakichimba dhahabu, wakiuza zile fedha zinakuja hapa, haziendi nje. Zikija hapa zitatengeneza maisha kwa vijana wetu. Huyu mtu akiuza dhahabu nje, akinunua gari ataajiri dereva, dereva atapata pesa, dereva akipata pesa atajenga, fundi atapata pesa, fundi ataagiza ubao, atanunua kitanda, yule anayetengeneza vitanda atapata pesa. Lakini unapotoa pesa unaipeleka nje, maana yake unatoa uchumi wako unapeleka nje ya nchi. Haya, hapa si walianzisha mji mdogo hapa? Upo au kiini macho? Wanapita wanakusanya sijui nini, yule mama akiweka vimandazi pale ushuru. Sasa hiyo inaitwa service levy, kodi ya huduma. Sasa kodi ya huduma ni kama kuna uchafu wafagie, kama kuna nyumba inataka kuungua hapa walete gari la zimamoto, kama kuna vyoo vile vimejaa wavute yale maseptic tanki. Wanakusanya hapa ushuru, hakuna hata ofisi, hakuna mtendaji. Heche akipita hapa anasema, oh, huyu anatupotosha. Mimi nawapotosha au wajinga hawa ndio wanawapotosha? Mimi nasema ukweli au napotosha? Kuna ofisi hapa Mauta ya mamlaka ya mji mdogo, lakini mamlaka jina tu, mama anaupiga mwingi. Sasa sikilizeni ndugu zangu, nchi yetu hii ni nchi tajiri sana, ndio nchi pekee duniani yenye madini yanaitwa Tanzanite. Amezungumza Sheikh Mwaipopo, hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Ndio nchi yenye almasi, makaa ya mawe, chuma, dhahabu kila kona. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi. Pesa ndio hiyo OPD. Unaweza kwenda ukapimwa, ukapewa dawa, ukarudi nyumbani. Kituo cha afya ni pale ambapo hata mama mimba ikishindikana anaenda anafanyiwa operation, mtoto anatolewa na anaweza kulazwa. Kwa hiyo kituo cha afya kinakuwa na wodi ya kina mama, wodi ya wanaume, wodi ya watoto. Sera ya afya inasema kila kata yapaswa kuwa na kituo cha afya. Sasa niwaulize, kati ya kata 22 za kwenu, 32, mna vituo vya afya vingapi? Vitatu, sita, hata viwe 10. Tufanye 10, tuongeze na hivyo vinne vinavyofanya upasuaji na kulaza na nini, viwe 10 tu. Kwa hiyo tumechukua miaka 62 kujenga vituo 10, 63, ili tujenge 10 vingine chini ya utaratibu huu wa hawa jamaa, tunahitaji miaka 120 na kitu tena ili tuje kukamilisha vituo vya afya kwenye jimbo lenu hili, tutahitaji miaka 300. Kuna uongozi hapa? Katikati ya dhahabu, katikati ya almasi, Wachina wanaondoka na mali zetu. Nchi hii tuna mali ambazo zingine wanagawa bure kwa wageni, wakati watu wetu wanateseka. Uwanja wa ndege wa Kia alijenga Mwalimu Nyerere. Kila mzungu akitua pale anaacha dola 55, akiwa anaondoka dola 55. Ameuacha huko pale kama nyumba ambayo imejengwa, umeachiwa wewe upangishe. Ikibomoka kigae unarudishia, unaendelea kula kodi. Leo eti serikali yetu haiwezi kukusanya pale pesa, imeipa serikali ya Omani ndio ikusanye pesa pale. Bandari sisi tuna bahari, na kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu ametupa mlango wa bahari. Haya magari huwezi kubeba kwenye ndege ukiwa unayaleta, yanakuja kwa maji, kwa mameli. Haya magreda si nini. Kuna nchi kama Malawi, kuna nchi kama Kongo, kuna nchi kama Zambia, Rwanda, Burundi hazina mlango wa bahari. Ili greda iende, ili gari iende, lazima ipite kwenye maji. Ametupa Mwenyezi Mungu bure. Ikipita kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, sisi tunaingiza pesa. Maji yako pale hayaishi leo wala kesho. Wewe unachohitaji kama serikali ni kujenga gati. Yale magati ni kama stendi, sehemu ambayo meli itaenda igoe, isimame, ishushe mizigo, wewe uingize mpunga. Eti hiyo nayo hatuwezi kuendesha, tumewapa Waarabu Dubai mpaka kiama watuendeshe. Wako milioni 3 tu, sisi tuko milioni 63, wote Tandahimba hamna mwenye akili ya kuweza kusimama pale akusanye hiyo pesa. Tarime hakuna, Mwanza hakuna. Waarabu njoo mtuendeshee.
Tukisema hawa hawana uwezo tunadanganywa, tunasema ukweli. Hebu fikiria wakati tuko bungeni sisi. Mimi nilikuwa kiungo, mshambuliaji, nagawa pasi. Kisheti kabisa. Lema yuko winga ya kulia. Usiku wakati ule hajatoroka yuko winga ya kushoto. Tundu Lissu mshambuliaji. Na Katani tulikuwa tunampanga panga pale kama beki, kwa sababu alikuwa na kauwezo uwezo kabla hajabukizwa nyama mdomoni. Hebu fikiria hiyo bandari ingeuzwa, mziki ambao ungepigwa pale bungeni. Wewe fikiria.